Waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia mlango ule wa 5 kuanzia mstari 13 hadi mstari ule wa 15. Wagalatia 5:13 hadi 15. Nitalisoma katika jina la Bwana. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Amen.
Friede sei mit euch.
Amani iwe nanyi.
Ihr habt das Evangelium, ihr habt den Predigttext gehört von der Freiheit.
Ndugu wapendwa, mmesikiliza neno la Mungu la Injili leo, neno la uhuru.
Wer sie nicht hat, kennt sie gut. Wenn sie nicht da ist, weiß ich, was sie bedeutet, die Freiheit. Die Sehnsucht nach Freiheit ist stark.
Uhuru sisi sote tunaifahamu. Kama kuna mtu ambaye anakosa uhuru, anajua kweli kweli uhuru ni kitu gani.
Als wir noch keine Freiheit hatten in meiner Jugend in der DDR in kommunistischer Zeit, das war kein freies Land. Nicht frei zu sagen, was man denkt, nicht frei zu glauben, was man glaubt, nicht frei zu reisen, wohin man will. Meine Freundin in Westdeutschland, ich im Osten, dazwischen die Grenze. Ich kann nicht zu ihr, da wusste ich genau, was Freiheit ist.
Uhuru. Kama nikikosa uhuru, mimi ninajua kweli kweli uhuru ina maana gani. Sisi kama wanadamu tunatamani hali ya uhuru katika maisha yetu hapa duniani. Ninyi hapa Tanzania mnakumbuka wakati ambapo mmetamani hali ya uhuru kwa nchi yenu. Ilikuwa wakati wa ukoloni. Nami mimi nilipokuwa kijana bado, ambapo wakati wa ukomunisti kule Ujerumani Mashariki, nimeona nchi yetu si nchi huru. Ilikuwa wakati ambapo tukaikosa uhuru bado. Tumetamani kwa uhuru. Hatukuweza kusema wazi tunavyofikiri mawazo yetu kichwani. Hatukuweza kuamini huru mbele ya watu tulivyoamini sisi kwa sisi kanisani. Hatukuwa na ruhusa kusafiri tulipopenda kusafiri.
Nun leben wir in Freiheit seit vielen, vielen Jahren. Die Freiheit wird alltäglich, normal. Mit der Freiheit ist es komisch, sie verliert ihren Glanz bei denen, die sie haben.
Kuanzia mwaka 1990 tumeanza kuishi katika hali ya uhuru. Tuna uhuru sasa kila siku. Kwa miaka mingi tunaishi katika uhuru. Uhuru ni kitu cha kawaida sasa. Kila siku tuna uhuru. Kwa kweli, uhuru ni kitu cha ajabu. Watu wenye huru kila siku mara kwa mara wanasahau kwamba kumbe tunaishi katika uhuru.
Ganz ähnlich war die Erfahrung in der ersten Gemeinde bei den ersten Christen. Erst die Erfahrung, die Taufe befreit dich, in Christus bist du frei. Dann kehrt der Alltag ein, Auch die christliche Freiheit wird alltäglich und sie verliert ihren Glanz. Darum muss Paulus schreiben an die ersten Gemeinden. Er muss erinnern, ihr seid zur Freiheit berufen.
Hivyo ndivyo uzoefu wa Wakristo wa kwanza ulivyokuwa wakati huu mwanzoni mwa Ukristo. Mwanzoni ubatizo unakupa uhuru. Katika Kristo una uhuru. Lakini baadaye basi maisha ya kila siku yanarudi na uhuru ya Wakristo pia unakuwa wa kawaida, sio wa ajabu kama mwanzoni. Kwa sababu hiyo ni lazima kwa Mtume Paulo kuwaandikia Wakristo wa kwanza kama wale wa Galatia, kuwakumbusha, ninyi mliitwa mpate uhuru.
Die Erinnerung alleine reicht nicht. Paulus muss kurz erklären, was Freiheit ist und was Freiheit nicht ist.
Lakini kumbukumbu hiyo haitoshi. Mtume Paulo hana budi kueleza uhuru ni nini na vile vile uhuru sio nini.
Ein Missverständnis gab es damals und das Missverständnis gibt es bis heute. Ich bin frei heißt für manche, ich kann machen, was ich will. Nur ich. Vielleicht noch mein Kind, meine Frau, aber sonst keiner. Die Ich-Freiheit.
Lakini wakati ule kulikuwa na ukosefu wa ufahamu. Uhuru ni nini? Ukosefu wa ufahamu. Na ukosefu wa ufahamu unaendelea mpaka leo. Ukisema mimi niko huru, kwa watu fulani ina maana inaweza kufanya chochote ninavyotaka mimi. Mimi ninaweza kufanya chochote ninavyotaka mimi tu. Mimi tu. Mimi na mapenzi yangu tu, mimi tu. Labda mtoto wangu au mke wangu, mume wangu pia, lakini kwanza mimi, mimi, mimi tu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuniambia mimi nifanye nini. Uhuru huu unaitwa mimi uhuru. Uhuru wa Kikristo unaunganishwa na upendo. Uhuru ni wajibu.
Und die Freiheit ist immer verbunden mit Liebe, immer mit Nächstenliebe verbunden.
Uhuru wa Kikristo unaunganishwa na upendo, kumpenda jirani yako daima. Na upendo wa Kikristo ni kumpenda jirani yako. Neno lingine ni hisani, au sivyo? Hisani. Hisani. Kwa njia ya upendo mmoja humtumikia mwingine.
Fehlt die Liebe, ist es keine Freiheit.
Pasipo upendo huna uhuru. Ukikosa kumpenda jirani yako, unakosa uhuru. Uhuru wa kweli unakuta pamoja na upendo tu.
Jina langu ni Daniel Keiling, ni mchungaji wa Diocese la Ujerumani Kati. Tumefika hapa pamoja na kundi la wageni toka Ujerumani Kati wiki iliyopita, na tumewatembelea ndugu zetu hasa chuoni cha Biblia hapa Matema, na tumejifunza mengi. Na leo tulikuwa na leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 9, tumepewa nafasi kushiriki kwenye ibada ya ushirika wa Matema. Tumefurahi sana, tunamshukuru Mungu. Na askofu wetu kutoka Ujerumani anaitwa Tobias Schuifer amepewa nafasi kuhubiri, hata amehubiri juu ya neno la Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 13 hadi 15 juu ya jumba la uhuru unaunganishwa na upendo. Hakuna uhuru ya Kikristo bila upendo wa Kikristo, maana yake kupendana.
Ninawashukuru sana kwa ukarimu kutupokea na ninawatakia kila la heri na baraka za Mungu wetu. Asante sana.
Amekaza sana juu ya uhuru wa kweli, katoa mifano mbalimbali, lakini kikubwa iko inakita katika upendo. Uhuru unakita katika upendo wa Kristo Yesu. Lakini pia tumeshiriki mambo mengi kwenye mnada, kwenye ibada ilikuwa na vitu vingi vya mnada, tumeshiriki pamoja na wao, na hasa ni hayo yote. Tamani sana kwamba kitu cha muhimu sana wazingatie kwamba bila upendo hakuna uhuru, na uhuru anatakiwa mtu kila mmoja atumie kwa mapenzi ya Mungu, si kwa matamanio ya kibinadamu ambayo yanaweza kupelekea mambo mabaya ya uovu. Mchungaji Emmanuel Maniamba Mwakeja, mchungaji kiongozi Usharika Matema, KKKT.
Asante, asante sana.